Baada ya kuanza vyema katika michezo ya kwanza ya kundi A kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka tena dimbani. Inafahamika wazi katika mechi yao ya kwanza wekundu wa Msimbazi Simba walishinda kwa bao 1-0 nyumbani dhidi ya Bravos do Maquis na hatimaye kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kundi lao, kwa sababu wengine ni CS Constantine ambao nao walipata ushindi sawa na Simba bao 1-0 dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia. CS Constantine walipata ushindi wakiwa ugenini kule nchini Tunisia. Simba walipata ushindi wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya Bravos do Maquis ya nchini Angola. Lakini sasa wekundu wa Msimbazi mnyama Simba wanashuka dimbani kwa mara ya pili, wanakwenda kucheza na wababe wenzao katika mechi za raundi ya kwanza. Hawa ni CS Constantine. Lakini sasa Simba wanakwenda ugenini kucheza mechi hiyo kule nchini Algeria. Katika msimamo wa kundi lao la A mpaka sasa, Simba wekundu wa Msimbazi pamoja na CS Constantine wanalingana matokeo na wote wako juu kwa sababu walipata ushindi wa bao 1-0 kila moja katika mechi zao za kwanza. Kwa sababu hiyo mechi hii inayokutanisha hawa vinara wawili, maana yake mwenye kupata matokeo mazuri dhidi ya mwingine ndiye atakayezidi kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kilele kwenye kundi lao la A. Lakini wakati Simba ikienda kucheza na wenyeji CS Constantine, wana mambo kadhaa ya kuwapa unafuu, lakini pia wana mambo kadhaa ya kuwafanya wawe na wasiwasi na shaka kucheza dhidi ya Simba. Ni kweli CS Constantine wa Algeria hawa ndio wenyeji, wana faida zaidi kulinganisha na wageni wao Simba. Ni kweli CS Constantine wanakwenda kucheza mechi hii huku wakiwa na mwenendo mzuri kwenye ligi kuu ya Algeria yenye timu 16, kwa sababu wanaongoza ligi hivi sasa wakiwa wamecheza mechi 11. Lakini CS Constantine wanakwenda katika mechi hii wakiwa wametoka kupata ushindi wa ugenini kama nilivyotoka kueleza awali wa bao 1-0 dhidi ya CS Sfaxien. Lakini CS Constantine wanakwenda katika mechi hii dhidi ya Simba huku nahodha wao Brahim Dib akiwa ndiye kinara wa mabao katika ligi kuu ya Algeria akiwa ameshapachika mabao 5. Lakini pamoja na mazuri yote hayo ambayo kwenye makaratasi yanaweza kawapa faida kiasi ya kisaikolojia kucheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kuna mambo kadhaa ambayo yanawafanya nao wawe na kihoro, wawe hawana amani kivile. Ni kwa sababu wanajua wanakwenda kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Simba hivi sasa kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika, yenyewe ikishika nafasi ya 6, lakini CS Constantine haimo hata katika klabu 20 bora barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakawatia hofu ni ukweli kwamba wanakwenda kucheza na Simba mnyama ambayo kwa ranks za CAF Simba wako nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo ambayo licha ya faida za kucheza nyumbani, CS Constantine roho itakuwa inawadunda, watakuwa na kihoro kwa sababu wanacheza na mnyama Simba mwenye wasifu mkubwa katika soka la ngazi ya klabu barani Afrika. Lakini ukweli mwingine ni juu ya performance, kiwango cha ufanisi cha CS Constantine katika ligi kuu ya Algeria kulinganisha na Simba. Ingawa CS Constantine wanaongoza, lakini ukipima viwango vya ufanisi utagundua Simba wako vizuri kwenye ligi kuu yao, ligi kuu Tanzania bara, nafasi waliopo ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiongoza Azam. Lakini wao CS Constantine wanaongoza katika ligi kuu ya Algeria, lakini ukizama ndani zaidi, ukiangalia ufanisi unagundua Simba wako vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Kwa hiyo ufanisi CS Constantine inafahamika wazi. Mpaka sasa katika ligi kuu ya Algeria imecheza mechi 11. Kwenye mechi hizi 11 imeshinda mechi 5, ikatoa sare mechi 4, yes, sare mechi 4, lakini imefungwa mechi 1. Matokeo yake ni nini? CS Constantine ina pointi 19. 19 kati ya pointi 33 zitokanazo na mechi 11 ambayo ni maximum performance. Sasa ukizidisha hapa utagundua kiwango chao cha ufanisi ni around 63%. Wakati wao wakiwa na kiwango hiki cha ufanisi, wekundu wa Msimbazi Simba mnyama katika ligi kuu Tanzania bara wao wamecheza mechi 11 kama CS Constantine, lakini Simba kwenye mechi hizi 11 wameshinda mechi 9, wametoa sare mechi 1, wamefungwa mechi 1. Matokeo yake ni nini? Simba wana pointi 28. 28 kati ya pointi 33 ukizidisha kwa 100 kupata kiwango cha ufanisi, unagundua Simba kiwango cha ufanisi ni around 85%. Sasa 85% dhidi ya timu yenye ufanisi wa 63%. Hii nayo inaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa CS Constantine, licha ya faida walionayo ya kucheza nyumbani, wakawa na kihoro kidogo, kahofu kidogo kwamba wanakwenda kucheza na Simba ambayo ina perform vizuri kwenye ligi yake. Ligi Kuu Tanzania Bara ni ya 6 kwa ubora kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ligi Kuu ya Algeria ni namba 3 kwa ubora. Namba 1 ni Misri, namba 2 ni Morocco, namba 3 Algeria, namba 4 Afrika Kusini, namba 5 Tunisia, namba 6 Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo licha kwamba CS Constantine wako katika ligi bora zaidi kulinganisha na Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ukweli ni kwamba umbali, utofauti wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Algeria sio mkubwa kihivyo. Moja ya 3 kwa ubora, nyingine ya 6. Kwa hiyo wanaweza kawa na kihoro fulani, kahofu. Lakini ukiondoa hilo la point na kiwango cha ufanisi kwa ujumla kwa point, ukiangalia kwenye upachikaji mabao, kuruhusu na kufunga, nalo ni eneo lingine ambalo linaweza kuwafanya CS Constantine wawe na kahofu kidogo kulinganisha na Simba. Constantine wamefunga mabao 12, wameruhusu mabao 9. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti ya mabao GD ni mabao 3. Lakini ukilinganisha na Simba utaona hapa Simba wao wamefunga mabao 22, wameruhusu mabao 3. Tofauti ya mabao GD kwa Simba ni mabao 19. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba iko vizuri katika kupachika mabao na kutumia nafasi kulinganisha na CS Constantine, lakini pia safu ya ulinzi ya Simba ikiwa na kina Che Malone Fondoh na kina Chamou Karaboue, kina Abdurazak Hamza iko vizuri zaidi katika kulihami lango lao lenye kipa Musa Kamara kulinganisha na wao walinzi wao akina Abudrama, kina Osama Medah, lakini pia akina Laid Shahin. Kwa hiyo napo panaweza pakachangia kwa kiasi fulani kuwapa hofu. Lakini sababu nyingine ni juu ya makosa katika safu ya ulinzi. Kwa vipi wanafungwa haya mabao ruhusu mpaka sasa? Wanaruhusu mabao ya 8 kwa kiasi kikubwa kwa faulo za ndani ya 18. Ni kwa sababu gani? Kati ya mabao walioruhusu, penalty ndio zimewadhuru zaidi mpaka sasa hawa CS Constantine, kwa sababu wamesharuhusu mabao 4 ya penalty. Hili linaweza kuwapa hofu kwamba wanapocheza na safu ya ushambuliaji ya Simba iliyofunga mabao 22 katika mechi 11 kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, wastani wa mabao 2 katika kila mechi, basi watapaswa kufanya kazi ya ziada kuepuka makosa ambayo huwafanya sababishe penalti kwenye lango lao. Walicheza dhidi ya JS Kabylie, walishinda 3-2, mabao yote mawili ya JS Kabylie yalitokana na penalti. Ni mfano mmojawapo. Sasa hilo ni jambo ambalo linaweza likawapa hofu kwa kiasi fulani kwenda kukabiliana na Simba. Lakini hiyo haitoshi. Wanafungwa vipi hayo mabao? CS Constantine wanaonyesha kwamba wakuwa nje ya mchezo kwa baadhi ya dakika. Ni kwa sababu gani? Kati ya mabao ruhusu, mabao mengi huwa wanaruhusu katika nyakati hizi, dakika 0 mpaka 10, kwa maana muda wa kuanza kwa mchezo, lakini pia dakika za kuelekea 10, zile 10 za kuelekea mapumziko na dakika 10 za kuelekea mwishoni mwa mechi. Haya au katika nyakati hizi ndizo ambazo CS Constantine mpaka sasa wameruhusu mabao mengi zaidi. Wameruhusu mabao mangapi? Wameruhusu mabao 7 katika vipindi hivi. Unaweza kuona ni mabao mengi kiasi gani katika muda huu. Wameruhusu bao katika dakika ya 4 mpaka sasa, wameruhusu bao dakika ya 9, wameruhusu bao dakika ya 38, wameruhusu bao dakika 83, wameruhusu bao dakika 88, wameruhusu bao dakika ya 90 plus 2, wameruhusu bao dakika ya 90 plus 9. Kwa ujumla ndio tunapata mabao 7 katika dakika hizo nilizozieleza, ambazo Simba wakizitumia vizuri kwenye nyakati hizo ambazo CS Constantine huwa wanakuwa out of focus, nje kimchezo kifikra, basi Simba wanaweza wakawadhuru. Na hilo benchi la ufundi la CS Constantine chini ya kocha Kheireddine Madoui wanaweza wakawa na hofu kuelekea mechi hii. Sasa yote kwa ujumla wake unaweza ukaona ni kwa namna gani Simba wanaweza wakatumia hofu hiyo kiasi ya hawa CS Constantine kuambulia chochote na kuwapa furaha wana Simba, kuwapa furaha wa Tanzania katika mechi hii. Je, itakuwa vipi katika mechi hii? Ni wazi kwamba Watanzania watakuwa nyuma ya Simba kuiombea ipate matokeo chanya na kuendelea kufanya vizuri katika kundi lao la A ili hatimaye ifuzu kwa hatua robo finali kwa kuwa miongoni mwa timu mbili za juu baada ya mechi zote kukamilika za hatua ya makundi, kwenda robo finali, nusu finali, ikibidi finali na kutoa ubingwa, kwa sababu Simba kwa rasilimali watu walio nao, wachezaji walio nao, Benchi la ufundi chini ya kocha Fadlu Davids wanao uwezo wa kufanya hivyo. Wachezaji nyota katikati kina Deborah Fernandez Mavambo, akina Joshua Budo Mutale, akina Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yasini, Augustine Okejepha, Jasha Ahua na wengineo ndani ya kikosi wanahakikishia Simba uwezekano wa kuwadhuru Cs Constantine na kisha kuendelea kupata matokeo chanya katika kundi lao la A na kusonga mbele, kwa sababu uwezo huo wanao. Ingawa Cs Constantine sio timu mbaya, iko vizuri na ndio maana inaongoza katika ligi kuu ya Algeria. Je, itakuwa vipi katika mechi hii? Ni swala la kusubiri dakika 90 za mchezo. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una comment na kulike. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kwenye jukwaa letu la MBWADUKE Stats kwenye TikTok. Lakini wakati nikielekea kumaliza, kumbuka ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Spoti Next Level kwamba sisi tunaungwa mkono na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa kwenye makutano ya barabara za Kawawa na Morogoro. Hapo mpeleke mwanao ili apate elimu bora na malezi ya uhakika. Kumbuka shule hii karibu katika kila msimu, kila mwaka vijana wake wote darasa la 7 huwa wanafaulu kwa kiwango kizuri. Lakini pia ni shule ambayo ada yake ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi wasiliana nao kupitia nambari hizo unazoziona ili uweze kumpeleka mwanao hapo anufaike kwa elimu bora. Shukran jazilan. Bye bye.